Tunaishi Kariakoo mbalimbali, lakini sio mtani. Utani ulishakufa siku nyingi. Kwa hiyo ninachokuambia, hakuna habari ya utani wa Yanga na Simba. Yabakia majirani wa Kariakoo wanacheza leo. Wewe niambie, wageni wao wanaingia leo, sio wanaingia lini? Wanacheza nao wamesharudi nyumbani. Shida yako nini?
Wewe unataka kuniambia kwamba yani wewe umtambui kama Simba ni mtani wako?
Simtambui, kashinda kunipa upinzani, utani upataje?
Upinzani kwa
Hakuna upinzani wa dabi unapigwa na mara sita mfululizo. Hakuna hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo kama hakuna hiyo, mimi binafsi naona sina na kiwango ambacho nimesha mimi jana juzi jana na Al Ahly. Yule timu nguo hata kidogo. Kile kikosi cha ulinzi kile akicheza na Simba anakula saba. Kile cha ulinzi ambacho tumekiweka sisi kwa ajili ya kumzuia Al Ahly kipindi cha kwanza, akiingiza Simba mguu wake kala saba.
Kala?
Kala saba. No Pacome, no Dupe, no nani. Anakula saba. Mama anakuapia. Sio namba kutobolea. Hana uwezo kutoboa.
Hana uwezo kutoboa.
Hana uwezo kutoboa mbele yangu. Kwa hiyo ni swala la kuta mtani, koma, koma na ukomae. Kashindwa, kashindwa, kashindwa tena.
Kashindwa.
Kashindwa tena.
Hajiwezi.
Hajiwezi totally. Mbende mbende. Mwamba iko mbende mbende. Wanabaki na namba.
Jirani yako.
Namba 5.
Sasa jirani yako afanyeje sasa?
Namba 5.
Jirani yako afanyeje sasa?
Kwa muda huu mimi namwambia tu ajipange msimu ujao.
Ajipange?
Ajipange msimu ujao.
Analiangalia ligi kuu.
Angalia ligi kuu. Sisi tuna mchezo wa ligi kesho. Na Dodoma Jiji.
Naam.
Tunaamini hasira zetu ambayo tumepigwa goli 2 dhidi ya Al Ahly. Dodoma Jiji ajiangalie sana.
Nenda
Anakutana mlima mkubwa kama hakupigwa 7-6 kama mwenzie.
Nenda.
Kama kile kitabu nilishakwambia bipo. Kitabu tulipoteza muda mrefu cha 7 5 4 3. Tumekipata kitabu kile. Atakiatia timu katika ligi kuu NBC.
Kitabu kimepatikana.
Kitabu kimepatikana, tusilaumiane. Mambo ya kusema GSM ananunua timu, GSM sio Yanga ananunua marefa, waache waangalie ubora wa timu Yanga Afrika. Usajili ule wa Duke huku adupe, huku na Duke chini anatuma kazi, huku na Duke kuna Okelo, huku unapokea. Wewe unatokea wapi?
Jamali unamuita.
Alafu kuna mtu anatuma kazi huko chini na Damaro, anatuma kazi chini watu. Wewe unatokea wapi kule? Au unakujaje huko juu? Kama mtoto mdogo tu pale Esperance kamkimbiza babu yule pale. Si babu alikuwa anawaza nini maskini ya Mungu? Sio anapiga tackle nini? Sio anawaza nini? Kachezea. Usikutane na Yanga.
Usikutane?
Ule mziki asiyekutana. Kama tulivyoambia tuna operation ya kufukuza wazee mjini, itaanzia pale.
Unasema?
Tuna operation yetu ya kufukuza wazee mjini.
Yanga.
Huku anafukuza Okelo, huku anafukuza Pacome, katikati anafukuza Dupe, chini kuna mtu anafukuza Damaro. Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Aji mzee mjini wakalime. Kazi ya mpira waachie vijana.
Kwa mnataka mje kupunguza machungu yenu kwa timu dhaifu Dodoma.
Sisi lengo letu kuambia NBC, sisi ndio good performance, sisi ndio timu bora katika NBC.
Ndio.
Watu wajifunze kwetu. Kwa hiyo ili kuonesha ubora wetu ni lazima tuonyeshe gap kubwa na mtu ambaye unakutana naye. Ndio maana hizi sita sita zimeanza na kitabu kipatikana, wajiandae. Hatukuja kucheza mchezo. Sisi tumeandaa usajili huu kwa ajili ya klabu bingwa. Na ndio maana tunawaambia watu klabu bingwa waje waone Al Ahly anapokufa Amani. Waje waone Al Ahly anapokufa Amani. Sioni Yanga ni bora.
Bila huruma ya refa ingekuwa basi.
Sio huruma ya bora, wao huruma ya nani? Wao huruma ya nani? Yaani jana kitu ambacho juzi nimeshangaa mimi kitu kimoja. Kwanza tumeshuhudia mchezo wa mshindi wa CAF, namba CAF namba 3. Ndio, Esperance namba 3.
Namba 3 yule.
Na mfuniko amekutana pale. Kwa hiyo hakuwa hata mmoja aliyeweza kuonyesha kwamba tano sio namba 3, hakuna. Wale namba 3 ndio kidogo kasaidia na safari wao. Nafasi na akashinda akapata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi wale wa Esperance kuonesha wao namba 3 wapata matokeo dhidi ya nani? Ya namba 5. Lakini performance zote zilikuwa poa, hakuna timu ambayo inakushawishi au inakuonyesha bwana bwana hapa mimi nakwenda robo final au inayofuata.
Kwa short wewe mpira wa Simba haujakuvutia.
Sio kunivutia. Yaani kama sijauona macho yangu nasikitika, macho yangu yapata hasara kuangalia. Ile kalori zilizotumia ni nguvu nyingi kuangalia. Nimechukia mno.
Yaani ulikuwa na kelele.
Mimi nitegemea niangazie namba ambazo wao wanacheza mjini. Namba 5, namba 4 na namba 3. Nitegemea kuona bato tu bato kwa kweli. Hakuna. Simba kapata moja ile pale alikuwa na Soa, alipata mbili. Soa ile pale moja kalikuwa na kipa, ya pili anataka pia acrobatic kama jibu. Umeelewa? Huwezi kupiga ile wewe unajiita Black Lion. Wewe Black Lion ni mchezo. Simba mweusi unampatia wapi? Kati ndani ya Simba wa kawaida. Kwa hiyo walifeli.
Hao wengine wamepata nafasi mbili tatu ndio tunabutua butua. Kwa hiyo sikuona ile upinzani wa namba 3 na namba 5. Kwa hiyo binafsi naona ni 0x pale. Kwa hiyo wasio wakajaribu kabisa kusema kwamba wao wamecheza mpira mkubwa, na ndio maana hata wao mpaka leo hii waulize mtu wote wa Simba, mmecheza nini? Wanakuambia sisi bwana, sisi tulivyofungwa sisi goli moja, nyinyi mmefungwa goli mbili. Kwa hiyo ni matatizo, nasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni swala.
Sasa watani wako wanarudi.
Ndio.
Wanacheza nao Esperance de Tunis na mpira hujakuvutia. Na watu wanampa kete pia kupata alama tatu mtani wako kwa mara ya kwanza akiwa nyumbani zidi Benjamin Mkapa zidi Esperance de Tunis. Wewe unasemaje? Unamuona mtani wako anaweza akapata alama?
Kwanza naomba uniheshimu. Usiniite mtani wangu, sina mtani tena Dar es Salaam mimi. Mimi ilichobaki ni Mzizima dabi tu.
Acha.
Sina mtani.
Si Simba mtani wako.
Sio mtani wangu, kaanza lini?
Mtani wako toka muda ule.
Utani alishauvunja, hakuna utani wa aina ile. Aliyebakia ni jirani yangu, yeye anakaa Msimbazi, mimi nakaa Twiga na nani? Na Jangwa kule.
Sasa si ndo.
We ni majirani, sio mtani.
Si ndo.